Mimi Mgeni Omar Makame Bakari, mzaliwa wa kisiwa cha Tumbatu. Naelezea hali ya mkasa huu wa kimahakama. Kwanza mimi mahakamani nimetolewa na makatibu wa wakfu, ndo walionitoa. Nenda mahakamani, utaporudi mahakamani tutakurithisha. Utaposhinda, hukushinda, wakishinda hawa tutarithisha wao. Kwa ilivyo Mungu, nimekwenda kwa kesi zote nikashinda.
Kesi inahusu nini sasa?
Kesi inayohusu ni madai ya nyumba
Nyumba ya nani?
Baba yangu mimi Omar Makame Bakari, Babangu mzazi.
Baba yenu mzazi.
Na sisi tuko wote aliotuzaa ni watoto 10.
Na wote mko hai?
Watatu tu ndo wamefariki.
Saba bado.
Bado saba tupo. Baada ya kutolewa mimi na mdada Twalibu kwenda mahakamani, nilipofika mahakamani katika zile kesi nikashinda.
Yaani kwanza mlikuwa mnagombania nini kwenye hiyo kesi?
Tulikuwa si mimi hatujagombania kile kitu, tumekwenda kulisi tu, kudai ulisi wangu kule mambo msije.
Yaani kwa nini mpaka kesi kwanza mnaipeleka mahakamani?
Ndio mimi mwenyewe niliona mastajabu, kwa sababu mimi nimetoka na nyazifa zangu kwenda wakfu kulisi, lakini baada wenyewe wakfu hakuridhika, wakaona a bamgeni, nenda kwanza mahakamani, utaporudi ukishinda tutakurithisha.
Huyu anasema hivyo ni nani?
Akina Mdala Twalibu.
Abdalla Twalib ni nani?
Ni katibu mkuu wa wakfu.
Yaani kwa watu ambao hawajui, ukizungumzia wakfu unazungumzia nini sasa?
Ni sehemu ya kulisi kama kule Dar es Salaam tunaita bomani.
Sasa ni sehemu ya kurithi na nyumba ni ya baba yenu mzazi, yani inakuwaje?
Hapo sisi, mimi mwenyewe nimeona mastajabu sana. Sisi nimekwenda kulisi, napelekwa mahakamani, na kule ndio sehemu ya kulisi. Sasa mahakama sio inayorithisha. Sasa nikaona nikafuata sharia, nikenda na Mungu akanisaidia kwenda kwangu mie nikashinda.
Na umeniambia kwamba nyinyi mko saba. Wewe ulienda mahakamani kwa niaba ya watoto wote ama ulienda kwa niaba ya watoto wangapi?
Tulienda kwa wote, wameniteua mie. Wameniteua mie ndo nikenda nikafika pale. Baada ya kufika safari ya kwanza hiyo kufika pale ikasemwa kesi, bali kusema kesi miaka 2 haijaamuliwa, kwa sababu hawa tulitafuta nani atajitokeza kuja kutoa ushahidi wake na yeye kama anahusika katika jengo hili.
Kwani jengo si ni la baba yenu mzazi?
La baba yetu yeye kapewa.
Kapewa na nani?
Kapewa na Bishea Ahmedi.
Alipewa kama
zawadi yake, kwa sababu alishindwa yule babangu, alidai kitu alichokidai kuna utumishi wake wakati huo, maana kama miaka mingi kabla mapinduzi Unguja. Alishindwa Bishea Ahmedi kumlipa babangu, ndo babangu akamwambia Bishea, nilipe haki yangu. Akamwambia mimi haki yako mzee Umari, na jina maarufu Baba Jengo, sina kitu, sina mtoto, sina yoyote, hata hao ndugu naosikia au ndugu nawasikia hawanijui asubuhi wala jioni. Kwa hivyo baba we mswalie Mtume unikubalie matatizo yangu, ili sitokupa hapa hiki kitu, sitokuliza Miaka hiyo tutakwenda branchi kwa Rajabu Makopo tukapeane kwa ushahidi maalumu, usije hangaika, ampe hiyo nyumba.
miaka hiyo sasa. Ampe hiyo nyumba.
Na kweli baba alilazimishwa tena na watu mpaka Waarabu wengine washakufa. Akaambiwa mzee Umari, Baba Jengo sana wanamuita Baba Jengo, Baba Jengo, hebu kubali wewe uende kule, huyu watu utakwenda mbele ya serikali, sio mtapiana hivi kichochoroni, utakwenda mbele ya serikali.
Kwa walipeana mbele ya serikali.
Mbele ya serikali hii ya mapinduzi ya Zanzibar.
Walipeana na vielelezo vipo, ushaona. Sasa baba baada ya kwenda kwa siku ile akaona bora niwasikilize hawa binadamu wenzangu. Siku ile ndo akaenda branch, kufika branch Rajabu Makopo na Masudi.
Branch ni nini?
Ni sisi tunasema kituo cha CCM sijui vile. Maana tulikuwa tunaita branch. Sasa Ofisi ya serikali.
Kama ni ofisi ya serikali.
Sasa kufika pale babangu na hiyo baraza naweza mtu kumuonesha alipokuwa amekaa. Wakakaa pale, akamwita Bisha, Rajabu, Rajabu. Akaitika, Bisha unasemaje? Nimekuja na mtu wangu, teremkeni na kila kitu huko juu. Kuchungulia, leo Bisha umempata mzee Umari leo. Akamwambia usiseme, shuka na vitu vyako uje huku, usitaka kumchomoa huyu mtu wenyewe nimemleta kwa nguvu hapa branchi. Baba akakubali hapo, akaandikishiana. Akamwambia mimi sitaki kitabu kuja kuhangaishia watoto wangu. Kama unaweza bibi, nipe haki yangu. Huwezi unaambie mojawapo hapa, kwa sababu mimi nitaomba kwa Mungu tu basi, siwezi tena kwa sababu nishachoka. Kwanza kazi ya moto ishanichokesha, kusema kweli imenichokesha kabisa.
Kwa hiyo anafanya biashara gani?
Babangu alikuwa tangu enzi hizo za kule ni mpishi. Mpishi. Sasa ule moto wa miaka mingi ushamchokesha. Tangu niko mdogo hivyo, ufahamu. Akili yenyewe haijachanganya. Sasa hapo Bisha akamwambia, uamini mzee wangu, katika leo tutakubaliana, labda Mwenyezi Mungu atanijalia usingizi nitaupata. Kwa sababu haki yako wewe nitakwenda kuilipa wapi kama sitokuwa kuilipa huku duniani na mbele ya mashahidi? Ndio mashahidi wenyewe hao watu wa branchi, Rajabu Makopo na Masudi. Tukakaa, baada ya kushakaa yeye kushaandikishana hivyo, mimi tena kusema kweli sikushughulika na swala lile. Nikaondoka zangu mimi kwa miaka hiyo yote ikawa naishi Dar es Salaam na nina jukumu mpaka sasa hivi Dar es Salaam. Nikakaa baadaye Rajabu Makopo na Masudi na Bwana Ahmedi mbunge, alikuwa mbunge, wakaniita, na waliponiita salamu hizo zikafika kwa Bisharifa na Bi Maulidi yuko, Bi Maulidi yuko hai, Bisharifa kishakufa na Biriziki kishakufa. Nenda kule nyumba inakaliwa na watu waliokuwa hawahusiki, unaitwa ukakabidhiwe jengo lenu. Ndio hapo nilipofika mimi, kweli nilikuja Unguja.
Ukakabidhiwa nani na kati nyumba tayari ilikuwa iko kwenye mikono yenu?
Iko mikono yetu, lakini hatujakabidhiwa kwa huku. Lazima
ushahidi wa vyeti nani hivyo maana.
Uende wakfu, lazima uende wakfu kule ukalisishwe. Usiye kwetu huku ukalisishwe kwanza. Sasa nikaja hapa, kufika hapa nikaenda chameni, akatuchukua asubuhi saa 1, maana siku hizo ilikuwa saa 1 we ushafika maofisini watu. Saa 1 kufika, yule katibu mwenye kurithisha pale akamwambia, hawa ndo watu wangu hawa. Huyu ndio mtoto wa fulani na mtoto wa fulani na mtoto fulani, wako 10, mama yao wa 11 Biasha. Akalifuta faili hivi fyap pale pale alipokaa, akalichukua faili akalisoma. Ndio hawa mtoto wa mzee Baba Jengo Umari, huyu mzee Umari Makame Bakari, au si ndiye? Haya, tupeni karatasi ile aliyopewa baba yenu. Hapo ndo tukaanza kuingia mtihani hapo. Tukawa tunatizamana macho. Kutizamana macho hapa, jamaa, mbona katibu unasema tukupe karatasi gani na faili ndio hilo hapo? Hatuwezi kukupa faili. Faili mko kamili hapa hawa. Fulani fulani nishawatajia mbele ya huyu chameni aliyokuleteni hapa. Na mimi nashukuru sana kwa sasa hivi mmefika, mimi niondoe jukumu nikupeni haki yenu. Ndio tukachanga tukaulizana, ili faili hii karatasi, kwani siku alipokufa baba yetu kule nyumba nani alikwenda kufungua? Mmoja tukasema mmoja wetu hakuja, dada yetu hakuja siku ya Ijumaa hakuja kumzika kama kesho, kwenda kukafa kama leo. Ikahusia kabisa baba, akahusia mimi kwanza kabla na kwenda huku na huku. Akahusia babangu mimi siku ya Ijumaa sitofika, kalazwa hiyo hospitali ya Mnazi Mmoja. Kenda siku hii Alhamisi usiku wake huo akafa.
Akasema mimi si mja wa kuja duniani wanangu, lakini ndani ya nyumba nimeacha nyaraka, nimeacha kitabu cha benki, nimeacha na pesa. Hizi pesa apewe Kizuka. Wale waliokuwepo wakastajabu, Kizuka ni nani? Ndio mwenye mpaka akatamka kaka hivi hivi hospitali ya Mnazi Mmoja. Akasema jamaa, Kizuka ni mama yenu, mimi si mtu wa kuja duniani, pesa hizo msitumie. Na mtapouza nyumba mke wangu apewe, mtapochukua kile kitabu cha benki kwenda kutoa pesa mke wangu pia apewe. Lakini kama vitu hivyo mke wangu hakupewa, sina radhi zenu nyinyi wanangu wote. Kwa ilivyo haki hiyo ilivyokwenda na ilivyotaka inavyozungushwa mpaka hii leo, mama yetu kaka yule dada yetu akaja akaitwa Mambo Msije
Kaitwa na nani? Msije ni nani?
wakfu huko. Akaja akafika akaambiwa, wewe Mwajuma, wewe siku ya aliyokufa babako wewe ndio uliyefungua chumba lakini hamna wewe ni mwanamke, walikuwa wafungiwa wanaume. Ongoje wewe hukwenda kumzika babako, ulikuwa unafanya nini? Unatafuta nini? Nataka ulichokichukua ndani chote kirejeshe. Hapo ikamtitigo huyo dadangu hakufanya lolote, hakutoa nyaraka, hakutoa kitabu cha benki, akaondoka akaenda zake Arabuni. Arabuni ndio kenda ikasokotwa hiyo msokoto huu tulikuwa nao. Maana hao ndio maana nakwambia hawahusiki. Hawa wanatumiwa tu kitu chochote, nendeni hapa, piteni hapa, nendeni hapa, nendeni hapa. Hao hawatuwezi.
Huyo ni dada yenu, baba mmoja mama mmoja.
Baba moja, si tumezaliwa 10, baba moja mama moja.
Kwa yeye ndo alichukua ile karatasi
Akachukua kata sababu yetu ya nyaraka, akaenda zake Arabuni.
akaondoka zake Uarabuni na kitabu cha benki pia.
Na kitabu cha benki kachukua kila kitu, sio hatujalisi mpaka hii miaka hii yote. Mauti tangu alipokufa mzee wetu mpaka leo hatujalisi kitu kimoja, vyote kachukua yeye.
Baada ya kwenda Uarabuni sasa,
Baada ya kwenda Arabuni ikafanywa pilika hii na pilika, akarudi. Kurudi akaitwa na mama yangu mie mzazi Biacha, mwanangu we mswalie Mtume, hali yangu mie ni mtu mzima sasa hivi, hebu fanya unipe hizo nyaraka za mume wangu ulizozichukua kule nyumbani na kitabu cha benki. Alimwambia, we mama mchawi, unataka kuniua tu basi, una lolote we unataka. Mama akasema hivi, na kishafika ukwelini, akasema kama mie mchawi na watoto nimekuzaini 10 na wajukuu nimemtoa nani? Sijamtoa hata mtoto mmoja, wote wako hai. Kwa bahati nzuri yule mama akashukuru Mwenyezi Mungu, akasema wewe kesho mbele ya haki Mwenyezi Mungu ndo atakwenda kunilipia. Sasa yule aliyeitwa mchawi ndo alikufa, mama yangu kwanza. Yule mwanga ndo akaja akafa kinyume chake. Sasa ndo akaambia wanawe kabla hajafa huyu mwanga huyu dada yetu, akawaambia sitaki suala hili muungane na wajomba zenu. Ataungana na wajomba zenu na atauambia kitu hiki kilipo hana razi zangu. Ndo mpaka hii leo hao mimi paka tena mie tu hapa mgeni Omari Makame ndo mbaya wao mpaka hivi sasa. Hawataki kusema na mie, na ushanaambia masuala hayo naelezea, wamenambia wewe kama hujitaki, kama walivyopotea wengine nao utapotea. Huyo ni mtoto wa dadangu huyo Ali, huyo anaitwa Ali. Tena hapo anaposema Lumumba tangu haijajengwa hospitali, kama na mafundi wapo wa gereji, kama huyu hajitaki na yeye atapoteza maisha yake. Nikamwambia mimi kama haki ya mzee wangu nitaitetea mpaka kufa kwangu. Kama kufa chajua nshati wa kule kaburini, hapo basi atajua Mwenyezi Mungu na mtume. Lakini madamu haki ya babangu naijua mwanzo mpaka mwisho, siwezi kunitisha wewe. Haya, tukaacha hapo. Baadaye mambo yakajionesha mengine kule mahakamani. Nikenda zangu mie kwa mdala, sio kwa mdala Twalibu. Nikatoka mimi nikaambiwa na huyu, nikatafuta mwanasheria mwingine Unasikia, nimetafuta mwanasheria mwingine, mwanasheria wa mwanzo, maana kwenda huku na huku. Mwanasheria wa mwanzo kaniuza.
Kakuuzaje?
Kaniuza kwa hawa mabwana hawa. Hawa mabwana, mwanasheria wa kwanza kaniuza kwa hawa mabwana. Kapewa pesa. Baada ya kusha kupewa pesa akawaingiza katika hii kesi. Aka baada kuwaingiza kwenye kesi, mimi nikaambiwa na Chema. Lakini hafai kumtaja tu tena, nishasema nishakosea. Akaambiwa mkatae huyu, ni huyo ni mwanasheria huyu. Mkatae huyu. Tafuta mwanasheria mwingine. Ndio nikatafuta mwanasheria mwinginewe, Mayugwa. Wa pili huyo Mayugwa yule akaniumbisha vile vile. Maana hawa kishapata mtu anamfuata mbio mbio. Wakamwambia nyie achana na huyo mwendazimu. Chukueni fedha ye, muondoke ende zake. Huyo atafanya mwisho wake atakwenda zake Dar es Salaam. Akae kwa watoto wake huko. Tukafanya na yeye nikamkataa mbele. Aliambiwa na Isiaka, wale wapinzani wangu waliambiwa na Isiaka hivi, kwa huyo Hairaki huyo. Anani huyo ndiye Hairaki. Waliambiwa hivi, nyinyi hii nyumba tunataka vielelezo vyenu na Isiaka. Tuko hapa Majestic hapa. Wakakaa wale siku ile wakasema tutaleta. Siku ile hakuleta. Wakaambiwa na Isiaka, sikilizeni nyie, mimi tarehe fulani ndio itakuwa tarehe yangu ya mwisho.
Mahakamani.
Mahakama ya ardhi yani.
Ili wao walete vitu.
Vielezo vyako, leteni nyaraka zenu. Siku ile ya mwisho hawakuleta. Walipokuwa hawakuleta, sasa nikamwambia mheshimiwa, we mbona umesema we siku hiyo huyo ataileta vielezo vyake ndio hapa utaamua, na ukasema tangu kule kwenye nyumba, maana tulikwenda mpaka kwenye nyumba huko, itakuwa hawa watabidi waondoke. Itabidi waondoke hawa. Je, leo hii tumemaliza, hawakuleta vielelezo vyao Isiaka, hebu niambie, samahani sana kwa sababu hujanifanyia haki hapo Isiaka.
Isiaka nani huyo?
Ni jaji huyo, siku hizi kapewa cheo zaidi, yuko kule, yuko ardhi huko, siji kama kapekwa mahakama kubwa Isiaka. Awe hapa aitwe Isiaka na mimi niwepo, nitazungumza vile vile alivyosema.
Kwa hiyo hukumu haikutoka.
Hukumu hakuitoa, nikamkataa. Nilipomkataa yeye, sasa nikakaa ndo nikaambiwa na huyu nani cha, nikachukua barua kwa nikaandika kwa huyu mwanasheria mwingine aliyesomeshwa na huyu niliyekwambia huyu Mshibe. Sasa nikaenda nikachukua barua, akaniambia wewe fanya hivi fanya hivi fanya hivi, akaniandikia barua, nikaenda nayo mpaka kwa mrajisi. Mrajisi anaitwa nani? Mtoto wa rais, walikuwa mtoto wa rais huyu Sheni.
Mtoto wa rais gani?
Mohamed Sheni sijui anaitwa. So alikuwa mrajisi ule. Nilipofika Mohamed Sheni kwa mrajisi na ile barua yangu akaisoma akasema, hapa unadhulumiwa kweli. Mrajisi mkuu wa mahakama, hapa unadhulumiwa. Kwa ilivyo, ngoja nikutafutie mwanasheria atayekumalizia kesi yako. Ndo akanitafutia mwanasheria, kabla hajanitafutia astaghfirullah, akaniambia mzee, kwanza kabla sijakutafutia mwanasheria tuzungumze hapa. Nikamwambia tuzungumze vipi? Tuzungumze hivi, kama we unaweza ukapewa urithi wa babako au na usumbufu wako, unaweza wewe wa kwenda Dar es Salaam na kurudi, unaweza tukakupa wewe hili neno tulimalize. Nikamuuliza utanipa kiaina gani? Kama haiwezekani itauzwa nyumba.
Mtoto wa Sheni.
Mtoto wa Sheni huyo. Nitasema sio, nasema hapa, nasema popote, hata wepo pale kaka, nitazungumza swala hilo alilolisema.
Maana mashahidi wapo, walikuwepo. Nikamwambia sikiliza wewe usinifanye mimi, wewe ni mkubwa kwa sababu uko chini ya, uko kwenye serikali. Mimi ni mkubwa kwa sababu nimekupita kiwango. Sikusoma, mimi sijasoma. Wewe si umesoma? Sasa mimi nakwambia hivi. Maneno ya kwetu. Wewe Bunju unalijua? Wewe Bunju unalijua? Bunju kama hulijui nakwambia hivi, usinigeuze Bunju mie. Wewe Mohamed Cheni usinigeuze Bunju. Huwezi kusema maneno hayo ya kuwa mimi utanilipa urisi wa babangu na usumbufu wangu ukauze nyumba. Sasa wewe ushanigeuza Bunju, umeonikange kwa futa langu mwenyewe, au sivyo? Kwa ilivyo hili swala hili sitaki. Nikatoka. Kutoka hapo akanisia njonjo, sikurudi nyuma kusema kweli. Hapo sijasemeshana naye, kastahafu kwenye hapo kazi hiyo. Nikamfuata jaji mwenyekiti alikuwa Mshibe. Nikamwambia nimerudi ofisini kwa Mohamed Cheni, kanijibu kadha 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 kadha. Kanijibu kama hivi, atanilipa urithi wa babangu na usumbufu wangu, na kama haitowezekana basi itabidi iuzwe nyumba. Mshibe kwa kauli yuko hai akaniambia usikubali nyumba ya ulisi, hawale wavamizi tu. Na wewe bamgeni nakwambia kila siku nenda kakae kwenye nyumba, wale wezi.
Wanaoishi kwenye hiyo nyumba ni nani?
Pana vijana tu kama wanatoka huko kwa bara wanakaa kama pana magari pale, si unajua kama gereji pale.
Yaani ni vijana wa nani? Na meka garage.
Ehe, wameweka gereji. Ehe.
Na wasimamizi wa hiyo nyumba ni
Wasimamizi walikuwa wa huyo dadangu na huyo marehemu aliyokufa. Ndio alikuwa
yani marehemu aliyekufa ni nani?
Mwajuma Omari.
Ndio alikuwa dada yako, si?
Ndio alikuwa dadangu, baba mmoja mama mmoja.
Na huyo mwingine unamsema?
Huyu mwingine simjui mie. Yeye kaingia kwa kichwa cha dadangu.
Okay. Kwa nyumba iko kwenye mikono ya marehemu dada yako.
Iko kwenye mikono ya marehemu kwa dadangu. Ehe, maana ile hata tupokwenda mambo msije, tupokwenda wakfu, Mohamed Amdala Twalibu akakuna pepa kama hawatazitoa, maana wao kipepa zilizokuwa nini katika hiyo faili wanapoteza ushahidi ushaizi, na sisi wenyewe tunajua. Limeandikwa huyo nani huyo huyu nani maimta huyu huyo Liame kakodishwa na dadangu Amdala Twalibu akaisoma, tupo na watu wapo. Huyu Liame mbona kapangishwa hii nyumba? Yeye hata hausiki, lakini hii nyumba sisi tunavyojua mlisi halali ni huyu mgeni Omari Makame, katibu wa kurithisha.
Nani anasema? Jaji. Sasa mmeshaenda mahakamani mara ngapi?
Tumetoka mahakama hiyo ya hapo Majestic, anaijua uma. Tumetoka mahakama ya Kwereko, hiyo
Nani hukumu inasemaje kwenye hizo mahakama?
hukumu huyu nani huyu Marika, mara ya mwisho Marika akawaita hawa hawa, leteni vielelezo zenu kama alivyosema Isiaka, hawaleti. Leteni vielelezo vyenu, hawaleti. Hata akawaambia Marika, mimi naweka tarehe fulani, kama hamkuleta hamjaleta kitu chochote, ninabidi nitaamua. Na kweli yule bwana alifanya ubinadamu, akaamua. Akawaambia kuanzia sasa hii nyumba mmiliki ni huyu mgeni Omari Makame Baga. Sitaki nikuoneni hata sura zenu.
Ambaye ni wewe.
Sitaki nione hata sura zenu hapa tena, msije hasa mahakama hii. Ndio walipotoka, kuna mama mmoja simjui jina hapo, mnene mnene yuko, nikimwona kwa sura namjua hapo ofisini, kwenda kuchukua ile ya kukazia hukumu. Nikamwambia yule huyu mwanasheria wangu Slimu, pesa hizi hapa chukua ukakazie hukumu, kesi ushasikia imekwisha. Tena usinicheleweshe, nimeshakaa miaka mingi huko na watoto kule wanaharibikiwa, wengine wanasoma. Akaambia mimi sijui bwana, kwanza subiri kwanza, sijui kwanza mimi na kwenda siji Samia kaniita huko.
Awepo hapa pa nitazungumza na namba yake hii hapa atakipigiwa. Na kwa Samia nikirudi huku tutatengeneza. Nikirudi huku nitakwenda kukazia hukumu. Nipeni pesa. Ukiasi wakili wangu Slimu.
Ndio wakili wako. Ukampa hizo pesa.
Kwanza nikamuuliza kiasi gani? Nipeni milioni 3. Nikamwambia haya nishakusikia. Nikamfuata mkwe wangu anakwenda Maka, safari ya Maka. Mkwe wangu mwingine sie yule, anakwenda safari ya mwaka jana.
Maka.
Akamwambia milioni 3 sina, chukua milioni 2 hizi. Nitaporudi mimi kama itakuwa nini basi utamaliziwa hiyo milioni 1. Akapewa milioni 2, lakini na hapa kwa Mungu hakushughulikia tena sana kunitukana mie. Huyo akili wangu mie. Akaambia we mwenda azimu, huna akili. Lile neno la serikali lazima tuende nalo kesi. Nikamwambia neno gani na kesi imekwisha? Na umesikia ishaamliwa imekwisha. Kumbe kenda kwa yule mama ni kuambiwa kulifanya hili ya kutupa barua kukazia hukumu na zile karatasi kwenda kubandikwa ndani ya nyumba, karatasi zimebandikwa akaenda akabandua. Basi yule bwana Slimu akasema mimi kama huwezi kesi yako siitaki. Sitaki kabisa kesi yako, usiniletee nini hapa. Mimi nishakwambia mimi nafanya kwa akili nilivyosoma. Nikamwambia mimi Slimu sikusoma, lakini Slimu unavyokwenda sivyo. Riziki kakupa Mwenyezi Mungu, lakini unavyokwenda sivyo. Ujue pesa hii na mwenyewe ilikuwa anakwenda Maka, ujue itakupatisha tabu kama sijui duniani au kesho unakokwenda, kwa sababu hii mwenyewe alikuwa anakwenda Maka akakupa milioni 2 hapa. Na ukatele ukazichukua ukakubali utakwenda kufanya, hukufanya, ukaingia mitini. Na ulimlaumu mwenzako Abdullahi kama ye kauza kesi kwa hawa Waarabu, au si ulimlaumu? Na Abdullahi akakubali. Namwambia yule sasa, Abdullahi akakubali kweli, nimeuza kesi, maana hii kesi ba mgeni haimuhusu, nimeiuza mimi kwa masilahi yangu. Mwanasheria, mnisikilize vizuri, mwanasheria akishapewa pesa akasema huyu bwana mgeni, na hizo karatasi sijui ziko kula au ziko wapi, huyu bwana mgeni akikushitaki utafutwa wanasheria wewe, na atakushitaki umlipe anachokitaka umlipe. Akanijia Abdullahi, nisamee mzee wangu, niko chini ya miguu yako. Yuko hai Abdullahi mwanasheria. Nikamwambia haya bwana, nishakusikia, lakini tabia ulionifanya si nzuri.
Okay, sawa. Mimi nimeelewa sasa hapo. Niambie, dokumenti zinaonyesha wewe ndio mmiliki wa hiyo nyumba.
Ndio mie.
Hebu tuonyeshe hizo dokumenti, waonyeshe wale kule ambao wanakuangalia. Kamera ile kule inakuangalia kwa Tanzania. Hii ni dokumenti ya nini? Tuonyeshe moja moja. Hii ni dokumenti ya nini?
Hii ya uhalali. Hii ni ya uhalali hii. Na hizi hapa ni za wakfu hizi, za kurisishwa hizi hapa. Zimo na gazeti limo humo.
Kwa hiyo dokumenti zote unazo.
Zote. Hii hapa ya Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar hii. Hii hapa ndio yule mama aliyemtaja Bichi Ahmed hii. Hii hapa ndio aliyetoa hili eneo huko tunakokusema hili. Hili hapa na mashahidi wake chameni na katibu wake. Hii hapa ndio hiyo wenyewe hao walioturisisha. Hili hapa ndo gazeti. Ushaona gazeti ile iliyotoa na katibu huyo wa wakfu ile. Hilo hapa.
Sasa niambie, mahakamani kesi umeshinda na unasema kwamba ushahidi kila kitu unavyo wewe. Dokumenti zote unazo na mahakama ilishatoa hukumu yake. Nini kinashindikana hawa watu kutoka kwenye
Kitu kinachoshindikana wao wanakwenda kunakohusika mle mle kwa hawa hawa wenye kunipa mimi kuziwia, ili wanatoa mapesa, sio kama hayo ya kuwa nawazulia, wanatoa mapesa. Maana Kiswahili nishakisema mwanzo na watu wenzangu wapo, tulikuwa watu kama 8 kwenye ofisi.
Wewe hamtuwezi, sisi pesa tunazo.
Hao watoto wa marehemu dada yako.
Ehe, walikuweko na wengine kaka zangu walikuweko, waliweza.
Kwani nyinyi kwa upande wako ambao mmezaliwa wote pamoja, wangapi ambao ndo wako upande wako wewe?
Walikuwa upande wangu mimi, kwanza mmoja tu ndo huyo marehemu mmoja, ungana na hao mabwana mchukua nyaraka hizo, huyo hayuko pamoja na sisi wana.
Huyo marehemu dada yenu huyo ambaye haiko pamoja na nyinyi.
Ehe, yuko pamoja na sisi.
Katika saba na maana sita wako upande wako wewe pamoja.
Watu sita tu ndo tuko upande pamoja. Tuna 10, sisi tulikuwa 10.
Si mlikuwa mko saba, ina maana mmoja ndo ambaye ametengeuka. 10, watatu walifariki. Ina maana umebakia saba. Katika wale saba, ina maana mmoja ndo ambaye aliiba hiyo nani document akaondoka nayo. Ina maana nyinyi ambao mko pamoja mlobakia mko sita, si ndio?
Sio tuko sita, tuko pamoja. Tuko pamoja mpaka sasa hivi wenyewe wanalia na haki ya baba yao. Maana tangu alivyolia mama yao na hawa watoto wote ndugu zangu mie wanalia. Na huyo mmoja yuko huko Arabuni, alipofika hapa akanambia, kakangu, nikwambia utukufu wa Mungu, nimeambiwa hii mali najua kama ni nyumba ya kwenu, lakini tutafanya chini juu, na kama utaipata mali hiyo utajipoteza, tutakupoteza maisha yako.
Huyo ndio huyo marehemu.
Siye, kuna ndugu yangu mmoja yuko huko kwa Arabuni kaolewa, baba mmoja mama mmoja huyo.
Huyo sio kama ndugu wa baba moja mama moja. Sasa si mliniambia kwamba mko sita ambao ndio mko pamoja kwenye hiyo nyumba?
Tuko pamoja, lakini yeye anaishi kule huko Arabuni, kaolewa.
Okay. Okay.
Lakini alipokuja hapa mimi nilikwenda tu pale nyumbani kwake kumuona, lakini nilitosheka na maneno nikaondoka. Akanambia, kakangu, sikiliza maneno yayoko huko, hao hao wanaoleta pesa huku kuwapa watu ndo anasema huyo hata nyumba hiyo aipate, lakini hatufikisha maisha yake, tutampoteza maisha.
Sawa, umeshazunguka maeneo mengi na umeshaenda mahakamani. Nini sasa unataka?
Nachotaka mimi kikubwa nikabidhiwe lile haki ya mzee wangu, ndio nayotaka. Sina matatizo na mtu. Kama mtu anakusudia yeye kutaka lile eneo, angenifuata mimi hawa. Sio kama kupigishana hivi kufanyiana mahasara, maana hasara chungu nzima hapa. Sasa hivi hapa nilipo mimi unywele deni. Mimi kwangu na watoto mwaka wa 10 siwajui mke wangu wala watoto siwajui.
Sawa, sasa unataka wakukabidhi. Nani atakukabidhi na kati?
Hawanikabidhi serikali inikabidhi.
Unamwambiaje? Maana serikali, ukizungumzia serikali unamzungumzia Rais Mwinyi.
Ndio huyo
Unamwambiaje sasa?
namwambia, naomba, namuomba ani katika hili na kilio changu nacholia cha miaka mingi, nafikiri hata barua yangu ilimfika.
Ulimwandikia barua.
Na akapeleka huyu huyu kwanza, lakini wito wake haukusikilizwa. Akapeleka mahakamani kama hili neno limalizike. Binafsi huu mkono utakwenda unga kiyama. Mkuu wa tume yule nani yule aliyemwapisha Mwinyi yule nani yule, unamjua aliyemwapisha Mwinyi? Yuko kule Mazizini kule Chukwani kule. Nikenda nikapeleka mpaka mahakama kubwa, mpaka wengine jaji mmoja akahamishiwa huku, nimesahau huku Dar es Salaam, mahakama ya rufaa. Akasema nyumba hiyo wewe hufai kupelekwa mahakamani, upelekwe sehemu ya kulisi. Kwa nani? Makadhi ndo wewe, hii inavyosema, sio mahakama. Mahakama yeye hairithishi kitu, naambiwa hivyo. Lakini wao mahakama wanatuambia wanavyosema wao, rais hawezi kuamua neno lolote mahakama vyovyote, hata mtu akiuliwa anauliwa, maadamu rais hawezi kuingia wenyewe watu wa mahakama hao. Ushaona? Nikamwambia kuna menginewe lazima yule ndo baba ndo mama, lazima tumfikishie kwa tunavyonyanyaswa huku, kwa sababu mahakama haitufanyii haki, na neno ishatufanyia, ishanitatulia, ishanrisisha, si mara moja wala mara mbili, na nyaraka zipo, ushaona. Na isitoshe wao wenyewe ukiwaambia sasa nifanyieni basi, Kamwambie mwanasheria wako huko aje achukue nini yake, we huhusiki. Mwambie mwanasheria. Mwanasheria unamwambia niachie mie na mie nifanye mambo yangu na yajua. Ndio mchezo unaochezwa.
Wewe unamwambiaje RC Mwinyi?
Namuomba nisaidie, nalia kilio kwake anisaidie kwa hili. Nishachoka nalo na analifahamu hili. Si la jana wala si juzi. Nilipotoka huko nyuma huko nilikwenda kwa Ayubu.
Ayubu ni nani?
Ayubu alikuwa mkuu wa mkoa. Nilikwenda kwa Ayubu. Baada ya Ayubu kwenda pale na sheha wangu huyu ndiye kwa naye sasa hivi. Baada kusoma nyaraka zangu akasema, akamwambia sheha, usiniambie kitu chochote, wewe chukua nyaraka zako, kama imefungwa nyumba vunja, umkabidhi nyumba yake huyu. Kwa vile sheha hatukufanya, tumechukua utaratibu ule ule wa utaratibu tusende, maana kwa sababu penye fujo mnaweza mkaumizana. Alileta busara ule sheha, namshukuru, akaniambia babangu tusifanye hivyo, twende vile vile na serikali vile tunavyokwenda mpaka ije serikali yenyewe kukabidhi pale. Tusijefanya vile tukwenda tukaumizana, ukaumizwa au ukauliwa. Haya, tumekaa hapo. Baada hiyo nimetoka mimi kwenda mpaka kwa Riziki Pembe. Akasema hawa watu hawa kwa ili huyu alikuwa siji kule kwa Kirangi, alikuwa katibu wa nini siji kule hapo jumba la vyoo Maisara hapo, Riziki Pembe pamoja na huyu Kirangi
Huyo ni nani huyo? Kirangi ni nani?
katibu, alikuwa katibu hapo. Tulikuwa Kirangi na
Hao wanasemaje wote?
walisema wakawaita hawa mabwana, wakaambia hebu leteni nyaraka zenu nyie. Wallahi na kuapia, yuko na mwanasheria mmoja wa wakfu anaitwa Hasani, yupo. Kitu alichokifanya hapo, wakaambia leteni, nitakufukuzeni hapa, sitaki masiara kabisa hapa. Haya, hakuleta.
Walileta.
Wakaleta kikaratasi kinafika hapa hapa. Wakaulizwa na Kirangi, kikaratasi hiki, hebu Hasani nisaidie mwenzangu, ni mwanasheria wa wakfu huyo, nisaidie kikaratasi kinasemaje? Hasani akasema akawa anacheka, mimi nakiona na Silimu yupo mwanasheria wangu huyu wa mwisho huyu. Kikaratasi hiki hakisemi kitu, kwa sababu silioni hapa, hakuna muhuri, hakuna kitu chochote, hakuna saini ya mtu yoyote hapa. Sasa akaambia hebu nyie msitufanye sio wenda azimu hapa, tumetaka, mnamuona huyu, mmemuona huyu, mmeziona nyaraka hizi? Anawaambia Kirangi, huyu kajikamilisha kila kitu hapa, hatutaki mchezo hapa, tokeni. Tarehe fulani nataka na kwenda Pemba. Kirangi huyo katibu, nikirudi Pemba na mheshimiwa, nataka mfike hapa na vitu vyenu vyote. Hamkufika hapa. Basi hawakuja wale mabwana wale, maana jeuri, hawakuja. Wakapigiwa simu na mashahidi wapo, wakasema hatuji huko, wanajibu hatuji huko. Wakaenda zao mahakama ya Kwereko, wakaenda akafungua nini, wakaenda kule kule kufungua kesi tena, kufungua rufaa. Nikaambiwa na Kirangi, sikiza, wale watu wenu wamekwenda kule, lakini baba usifanye tabu, nenda huko, fuata huko na mwanasheria yako mjue kipi kinachoendelea. Lakini Mungu alipojalia kule wamekwenda kufungua kesi yao pia nikawashinda
Popote ukashinda huko.
mote, hakuna hata sehemu moja, hakuna hata sehemu moja. Wakfu nimewashinda wale, hawana maana. Wakfu wenyewe wamekataa, hii nyumba haituhusu, nyumba hiyo mahakama imetupa kimakosa, lakini si haituhusu, maana hiyo nyumba ni kama ni yetu sisi, si ya wao. Maana wao shamaliza mchezo wao, shanilisisha na vielezo kama hivi nilivyokuonesheni hapa hapa, vipo hapa. Walipoona ndo maana wenyewe wakajihakikisha kama hii nyumba sisi hatuwezi kuingia tena kutia mkono wetu.
Sasa hiyo mahakama kama imetupa haya, lakini hii nyumba sisi wameelezea, sisi nyumba ituhusu hii.
Kwa mnachosubiriwa hapo ni kukabidhiwa.
Nikabidhiwe tu, ndo naiomba serikali inikabidhi lile eneo, wala sina matatizo. Mimi kisha nikabidhi basi. Sina matatizo. Hata ikinikabidhi sasa hivi mimi sina matatizo na mtu yoyote. Vigezo vyenyewe ndio hivi vyote vimo. Na
Sawa.
Jina langu Hatimu Mwinyi Simai, sheha wa shehia ya Shangani wilaya,
Kwa mtu ambaye hafahamu sheha ni kama nani?
kama mwenyekiti wa serikali za mitaa.
Tuambie sasa unafahamu nini kuhusiana na
Mgogoro mimi kusema ukweli nimeingia ndani ya madaraka nimeukutia wa miaka mingi nyuma, lakini baada ya kupitia zile nyaraka, mgogoro si mgogoro, in short uko vizuri, kwa sababu kuna kesi ya mzee Omari kama sikosei, baba yao kina mzee mgeni hao, alipewa fidia au kama alipewa gifti ya eneo site na marehemu. Yuko bibi mmoja ambaye alikuwa akibishia akimlea au akikaa naye, na niliithibitisha hivyo baada ya kuziona zile nyaraka za kutoka kamisheni ya wakfu ambazo tayari zilikuwa zina uthibitisho wa kupigwa muhuri na mahakama, ambazo nyaraka nyingine zilipatikana kutoka nyaraka za taifa huko Kilimani kule, iko faili yake vile vile. Ni baada ya kuziona, huyo akawa mzee mgeni ananiambia sasa inakuwa vipi? Nikamwambia fuateni utaratibu. Walifuata utaratibu, naona kwenda huku kamisheni ya wakfu. Kamisheni ya wakfu baada ya kujiridhisha kile kitu hakiko kwenye mikono ya wakfu, walioamuru wafungue kesi ili kuiomba ile sehemu yao, na walifungua kesi kwenye mahakama ya ardhi wakati niko madarakani, kwa ushahidi kabisa walishinda. Na katika kushinda mimi nilichokuwa na ambacho kilikuwa hakikukamilia kwao, hakupewa ile amri ya zuio ile uliokuwepo pale watoke ili pasitumike na watu wengine kwa sababu ya ukabidhi wa kitu hicho, lakini pale hapakufanyika, pakapita vurugu mechi tu sitofahamu. Mara nakuja kusikia tena imekatwa epi tena rufaa ile kesi ikarejeshwa tena. Sasa tukawa tunajiuliza hichi kitu kwanza kuna kesi gani? Kwa sababu vielelezo vyote vinajieleza toka alipopewa marehemu mzee wao huyu na alivyofuatilia kwenye mambo ya ardhi nani wakfu kule, vitu vyote viko sahihi, haina matatizo, haina nani. Palikuja kitu kama hivyo. Sasa pakatokezea wenzi wao wengine. Mimi nilichokuwa nafuata ni nyaraka. Nikamwambia mimi nawatambua ni hawa watoto wa marehemu mzee Omari. Na wenyewe nyaraka zenu zipi?
hao ni nyaraka
Wao waliileta ambayo ni hati ya kama nyaraka lakini ya kutoka Omani, na ikawa imefanyiwa tafsiri na chuo kikuu cha hapa, lakini sasa ile nyaraka haijathibitisha vile, haikukaa vizuri wala haikupata zile taratibu na kama na mihuri ya serikali ya vipi kwa imepitia wapi na nini. Sema ukweli, mimi nikaona hichi kitu ubabaishaji tu vile vile, si ushafahamu. Nikawaachilia wenyewe waendelee. Kusema ukweli, hii kesi kubwa tumekwenda safari moja hadi mpaka penye site yenyewe kama mahakama ilihamia pale, still ushahidi kwa ule upande mwingine haukuwepo. Kuna kuja tu ubabaishaji vile vile, hapa wakfu manake hapa sijui pamoja na msikiti pamoja na kitu gani. Msikiti una namba yake, nyumba ina namba yake, kila kitu kina namba yake, kitu kiko sahihi kabisa. Yaani mtu yoyote utakaye kumwambia anajiridhisha kwa kitu kiko sahihi kwa upande wa mzee Omari.
na hao watu ambao huo upande mwingine mliwagundua ni wakina nani?
Wapo familia ya kina nani watoto fulani wanaitwa kina Kosaim, familia ya mzee huyu alikuwa babu mmoja mrefu hivi, alikuwa polisi sijui kama sikosei zamani ile. Wapo vijana wake ambao wao wenyewe ndio wanasema mara urithi wa bibi yao, mara urithi sijui wa mtu gani, lakini kusema ukweli haieleweki kwa sababu maandishi ya yule bibi yapo ambaye alikabidhisha miaka hiyo Walikuwa wenu amri ya kufuatilia au kuregister.
Na walikabidhiana serikalini.
Serikali kwanza ilianza kwenye zamani, serikali inaanzia kwenye chama, walianzia kwenye chama na mihuri wenye vitu wa chama ilikuwepo, ikatoka kwenye chama ikaenda serikalini ili kuithibitisha kufanya usahihi wa kile kitu na kote. Na nafikiri hata hivi sasa labda nyaraka za taifa, nafikiri faili bado ipo faili yao ya masuala ni ya miaka mingi tu, lakini sasa waulize wale wengine, nyewe faili yenu iko wapi? Hakuna kitu. Ni kitu kuletea natuma nyaraka, mara imetoka hapa, mara imetoka huku, ya kufanywa tafsiri, kufanywa nini. Sema ukweli haijakaa vizuri, lakini kama ni ushindi au kama ni kupata, walipatiwa hawa. Na nakumbuka hakimu alikuwa Yahya sijui kitu kama hivi, mzee mmoja mwisho alihamishiwa Pemba. Yeye iliporejeshwa rufaa ile ilimkuta, nafikiri akasema sasa mimi nifanye kitu gani na kesi imekwisha hii. Uamuzi umeshatoka, tena kuna kitu gani? Sasa hapa kuna kitu sitofahamu kusema ukweli.
Mimi nakushukuru sana.
Lakini kiko sahihi. Sasa hivi panakuwa tena una ubabaishaji tena. Mara utasikia watu wanasema hichi kitu sijui cha wapi cha wapi, ni ubabaishaji tu sasa hivi. Unajua ardhi sasa hivi ni mali. Kila mtu sasa hivi tena inakuwa mwenye haki yake atanyang'anywa, lokuwa hana haki atajipa nguvu kuchukua tu. Lakini patizamwe ukweli, hii nyaraka za toka mwanzo, na kama ni mashindano na wao watoe za toka mwanzo, waufanye definition, utizame nani mwenye haki. Ni haki ni hawa wameandikiwa kabisa. Sema hao watu waliokuwa wamesimamia kipindi hicho sasa hivi wote marehemu. Lakini marehemu kwa kufa wao, lakini nyaraka haijafa. Tutafahamu.
Mimi nakushukuru sana.
Haya, asante sana.